Yeah, kuna vitu of course ukivijua vinakupa hamasa zaidi ya kufanya mambo kwenye ulimwengu. Siku ya leo kwenye The Legacy nimeona is much better tuweze kutazama makanisa 10 makubwa ndani ya bara la Afrika. Tunaelewa ndani ya bara letu la Afrika ni miongoni mwa bara ambalo tuna makanisa mengi zaidi, lakini leo natamani nikuletee makanisa 10 makubwa ndani ya bara la Afrika. Yeah. Kanisa la kwanza linatokea pale nchini Nigeria, na hapa ninakuletea kanisa hili linaitwa Deeper Life Bible Church. Kama nilivyokuambia kanisa hili linatokea pale Nigeria. Liko chini ya pastor mmoja anayekwenda kwa jina la Pastor William, na lilianzishwa mwaka 1987 likiwa na washirika 15, na walikuwa wakiabudu ama walikuwa wakisali kwenye vyumba vya moja ya chuo kikuu katika nchi hiyo Nigeria. Lakini kwa sasa ninavyozungumza nawe, kanisa hili kwa ukubwa wake na kuwa kubwa na kuwa kanisa kubwa la kwanza kwenye bara la Afrika, kanisa kubwa la kwanza kwenye bara letu la Afrika. Kanisa la pili ni kanisa la Winners Chapel, na tunalifahamu kanisa hili la Winners Chapel kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Bishop David Oyedepo. Kanisa hili tunaelewa ya kwamba liko almost all over Africa, lakini vile vile na baadhi ya nchi za bara la Amerika pamoja na kule Ulaya. Kanisa hili lilianzishwa mnamo mwaka 1983, linachukua zaidi ya washirika ama waumini 50,000, na kanisa hili limesambaa zaidi katika nchi 65 kama nilivyokuambia pale mara kwanza, ndani ya Afrika kwenye bara kama vile Amerika pamoja na bara la Ulaya. Na ukubwa wa kanisa hili unafanya uchukue nafasi ya pili katika bara letu la Afrika. Lakini kanisa la tatu kwa ukubwa ndani ya bara la Afrika tunazungumzia kanisa linaitwa Redeemed Christian Church of God. Kanisa hili hata ukipita kwenye miongoni mwa viunga vya Tanzania unakutana na bango kubwa la namna hii, Redeemed Christian Church of God. Ni kutokea pale pale bado Nigeria. Amini au makao makuu ya kanisa hili liko Nigeria. Mwanzilishi wa hili kanisa anaitwa Josiah Olufemi. Linachukua washiriki 45,000. Lakini mwanzilishi wa kanisa hili baadaye alikuja kulirithisha kwa mtumishi wa Mungu ambaye watu wengi tunamfahamu anaitwa Enoki Adebayo. Enoki Adebayo ambaye ndiye bishop kwa sasa, na kanisa hili lilianzishwa 1952. Kanisa hili linachukua waumini zaidi ya 45,000. Lakini kwa takwimu ambazo tuko nazo, kwa Nigeria nzima inachukua zaidi ya waumini milioni 5. Maana yake tukikusanya makanisa yote ya Nigeria utaona ni kwa namna gani ama ni kwa jinsi gani ambavyo limeweza kuoccupy kuchukua sehemu kubwa sana ya Nigeria. Na hili ndilo kanisa ambalo limechukua nafasi ya tatu kwa ukubwa ndani ya bara la Afrika. Kanisa la nne linaitwa Apostolic Church, Apostolic Church. Na kanisa hili utaweza kutambua hata ndani ya Tanzania vile vile tuko nalo. Ni pale pale makao makuu yake yako ndani ya nchi ya Nigeria. Linachukua waumini 40,000. Lilianzishwa mwaka 1918 na inasadikika ndani tu ya Nigeria lina waumini wasiopungua milioni 400 na laki tano. Yeah, na vile vile limeweza kusambaa almost all over the world, I mean all over the African continent, kwenye bara la Afrika. Lakini kwa ukubwa, kwa maana ya kwamba inachukua watu wangapi, limechukua nafasi ya nne kutokea pale makao makuu ya nchi ya Nigeria. Lakini inayoshika nafasi ya tano ni kanisa linalokwenda kwa jina la United Family International. Kanisa hili linamilikiwa ama linaongozwa na mchungaji ama profeti Emmanuel Makandiwa, ambapo takwimu zinaonyesha ukubwa wa kanisa hili lina uwezo wa kuchukua takribani washiriki 35,000, na hii kulifanya kuwa kanisa kubwa linalochukua nafasi ya tano kwenye makanisa 10 makubwa ndani ya bara la Afrika. Lakini kanisa linalochukua nafasi ya sita ni linaitwa CRC Christian Church, CRC Christian Church. Kanisa hili linapatikana pale nchini South Africa, linachukua waumini 32,000 na mchungaji wa kwake anaitwa AT Boshoff. AT mchungaji AT Boff, Bo, I mean Boshoff.
Lilianzishwa mwaka 1964. Hili kanisa la CRC Christian Church kutokea pale South Africa ndo kwa ukubwa inasemekana linachukua nafasi ya sita, lakini nafasi ya saba inakwenda kwa kanisa linaloitwa World of Life Bible Church. World of Life Bible Church utaifa ni pale Nigeria, linachukua waumini 30,000, lakini pasta ambaye anaongoza kanisa hili anaitwa Pastor Ayo. Yeah. Na nafasi ya nane inachukuliwa na kanisa linalokwenda kwa jina la Lord's Chosen Charismatic Revival Church. Lord's Chosen Charismatic Revival Church. Kanisa hili linatokea pale nchini Nigeria, lina washiriki zaidi ya 29,000 na lilianzishwa mnamo mwaka 1994 na pasta wa mahali hapo anaitwa Pastor Lazaro Muoka, ndiye leading pastor ama mchungaji kiongozi. Na ukubwa wa kanisa hili la Lord's Chosen Charismatic Revival Church inafanya ukubwa wake lichukua nafasi ya nane. Nafasi ya tisa inachukuliwa kutoka kwa mchungaji maarufu sana ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na huyu si mwingine, namzungumzia Pastor Chris Oyakhilome ambaye kanisa lake lina uwezo wa kuchukua washiriki zaidi ya 25,000 na vilevile lilianzishwa mnamo mwaka 1990 na mchungaji kiongozi akiwa ni Pastor Chris Oyakhilome. Watu wengi tumemzoea kama Pastor Chris, na utaelewa kanisa hili zaidi sana ukiachana tu na ukubwa wake, lakini linamiliki kituo cha television kinachoitwa Love World TV na wanafanya crusade zao kubwa za uponyaji na matukio mengine mengi ambayo yanamtukuza Kristo, na kwa sababu hiyo limekuwa kanisa la tisa kwa ukubwa ndani ya bara la Afrika. Kanisa hili la Believers World Fellowship ama Christ Embassy. Na kanisa ambalo linachukua nafasi ya 10 na ya mwisho kwenye top 10 of the biggest churches in Africa linaitwa Church Doxa Deo. Hili ni kanisa linalotokea pale South Africa na lenyewe inasemekana linachukua zaidi ya members 20,000. Maana yake siti zile za watu wakikaa, waumini wakikaa, inaenda mpaka 20,000, na hii kulifanya kanisa kubwa na kushika nafasi ya 10 katika makanisa 10 makubwa ambayo yako ndani ya bara la Afrika. Sasa nikujuze hapa, Nigeria inaonekana iko vizuri sana kwenye masuala ama kwenye mwamko ama kwenye uamsho wa kimungu, kwa sababu kwenye makanisa 10 makubwa ndani ya bara la Afrika, Nigeria imetoa makanisa 6, na kwa sababu hiyo imefanya kuwa nchi ambayo kwa namna moja au nyingine inamtafuta sana Mungu. Lakini kwa upande mwingine vile vile utakuja kugundua kwamba Nigeria inasemekana ndio nchi ambayo vile vile kuna uchawi mwingi. So ukirudi kwenye maandiko utaelewa ya kwamba maandiko yanasema palipo na wingi wa dhambi na neema ya Mungu waga inakuwa inazidi kuwa nyingi zaidi. Na hii ndio the top 10 biggest churches in Africa. Usisahau kusubscribe channel ya kwetu hapo chini, afu weka comment ya kwako, like, bila kusahau kuweka notification. Gusa notification ya kengele, alama ya kengele hapo, alafu unakuwa wa kwanza kupata taarifa nyingine nzuri zaidi sana. Kumbuka leo niko nakuletea top 10 of the biggest churches in Africa. Mimi ni Gadielson Mfinanga. Until next time.